La pili, kwa mujibu wa kanuni zetu na tangu tuwe tupate nafasi nne za ushiriki kwenye michuano ya kimataifa, utaona kabisa kanuni hizi zinaoana kwamba zile timu zinazokwenda kushiriki ngao ya jamii kikanuni ndizo zenyewe zinazokwenda kushiriki kimataifa.
Ndio. Kimataifa. Kimataifa.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba katika kipindi tunakwenda kuanza ligi ndicho kipindi michuano ya kimataifa pia inaenda kuanza.
Inaenda kuanza.
Kwa hiyo tunakuwa na muda mfupi, klabu zetu zinakuwa na muda mfupi sana wa kujiandaa kwenda kabla ya kwenda kuanza michezo ya kimataifa.
Kimataifa.
Sasa ukiwapa nafasi ya kukutana wenyewe kupambana, unakuwa umewapa nafasi nzuri zaidi ya kufanyaje, ya kujiandaa, kufanya majaribio ya vikosi vyao.
Wanajipima ya kujiandaa zaidi.
Na kwa sababu dirisha la usajili linakuwa halijafungwa, maana yake ni kwamba klabu zetu zina nafasi ya kufanya maboresho baada ya vipimo hivi, kufanya maboresho ya vikosi vyao.
Ya vikosi vyao.
Sasa ukiziangalia hizi timu, ukiangalia shughuli inayoenda kufanyika kule Tanga, unaona kabisa kwamba kama mtu kikosi chako hakijakaa vizuri, utagundua kirahisi zaidi kwamba hapa siko sawa, hapa niboreshe, hapa nijenge zaidi ukuta, hapa niimarishe eneo langu la kiungo, hapa niimarishe eneo langu la ushambuliaji na kadhalika.
Ndio. Kwamba hapa niboreshe, niboreshe. La ulinzi.
Kwa hiyo hizo ndizo sababu kuu mbili zilizofanya maboresho yale ya hiyo kanuni yakubaliwe na yaende kuwa implemented kwenye kanuni zetu.
Na kwa nini Mkwakwani Tanga?
Mkwakwani Tanga ni kwa sababu kwa mujibu wa kanuni hizo hizo TFF ina mamlaka ya kuchagua uwanja kwa ajili ya shindano hili.
Wapi mchezo ufanyike?
Kwa hiyo ukisema kwa nini Tanga, ni kwa sababu TFF imechagua Tanga.
Ndio.
Sawa na ambavyo msimu ujao ipo kikanuni kwamba TFF ina mamlaka ya kuchagua wapi shindano hili likafanyike.
Hiyo haipo kikanuni. Ipo kikanuni.
Kwa hiyo hakuna maelezo zaidi kwamba huko wanakochagua kuwe na sifa 1 2 3. Kwa hiyo TFF wakisema msimu ujao twende Arusha, hatupaswi kuwa question kwamba kwa nini Arusha.
Tunaenda.
Wakisema twende Kigoma, inabidi twende Kigoma kwa sababu kanuni zinawaruhusu wao kuchagua wapi shindano likafanyike.
Okay. Lazima tuende Kigoma. Wakati unazungumza ulizungumzia vilabu vijiandae kwenye maboresho ya viwanja. Kuna baadhi ya timu zimerejea ligi kuu.